Sober House Online TV, naitwa Adam Lupatu. Leo niko na mmiliki wa kituo cha Pili Misana Sober House. Pili Misana mwenyewe ni mkurugenzi lakini pia ni dada. Kwa hiyo leo kutakuwa na kaka na dada ambao wanapiga story kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea katika jamii. Sema du, nimekutana na watu wafupi katika maisha yangu, lakini sijawahi kuona mtu mfupi kama huyu dada. Karibu sana dada.
Kwa unataka kuniambia katika pitapita zako mimi ndo mtu mfupi pekee
Wa mwisho kabisa niliwahi kumuona tangu nizaliwe.
Lakini mbona mimi najiona wa kawaida tu kwenye familia yangu. Unajua mimi ndo, yani mimi najiona tu wa kawaida. Kuna watu wafupi ujue. Eh? Lakini sasa wewe ambacho unataka kukifanya kwangu ni kuniondolea confidence. Yaani unachotaka kukifanya mimi yani nijione mfupi wakati mimi ni mtu wa kawaida tu. Ujue Adamu, kuna watu siku moja katika pitapita zangu kuna mtu aliniambia, dada, yani wewe ulivyo mnene alafu ulivyo mfupi, unanielewa? Unajua dada wewe una shida. Nikamwambia shida yani wewe dada, yani siku moja utakuja ushindwe kabisa kutembea, si miguu itafanyaje? Nikamwambia kwa hiyo vuta bangi.
Okay.
Umeelewa? Yani vuta, yani mtu mmoja, yani mtu anakuambia kile siku, dada yani vuta bangi. Yani dada ukivuta bangi vizuri ikakukolea. Kwani dada umeshaona jamaa ikawa nene? Yani ananitolea mifano. Dada umeshaona sijui yani dada yani wewe vuta bangi tu. Kisha vuta bangi alafu ukawa saa zingine unakunywa konyagi, mawiski whisky dada, yani mwezi tu unakuwa mtu mwingine. Sasa ndio unachotaka wewe kukifanya kwangu nikose confidence. Na hii shida inawakabili watu wengi sana. Kuna watu wanajiingiza kwenye vilevi. Yaani unakuta mtu anaingia kwenye vilevi vikali kama konyagi, sijui mawiski, sijui bangi, wengine mpaka unga. Kuna mshikaji mmoja ashakuja hapa soba, aliingia kwenye unga kwa sababu yeye alikuwa ni bonge sana, alafu ni mwanaume. Kwa hiyo akienda tu maskani kupiga stori na wenzie wanamcheka. Eh bwana jamaa, jamaa libonge, jamaa lina maipsi, sijui jamaa nini, yani ile. Sasa ile kitu ikamfanya yule mtu akawa ni mnyonge, yani akawa anaishi maisha yake kwa wasiwasi sana. Sasa akakutana na washikaji ambao yani wewe ukivuta unga wiki tu huo mwili wote unashuka. Kweli bwana, kaingia kwenye unga, appetite ya chakula ikakata. Kwa hiyo baada ya wiki mbili tatu tu mwili wenyewe ukashuka. Lakini sasa madhara yake alokuja kuyaona baadaye. Kwa sasa na mimi uzuri, mimi na confidence. Yaani namshukuru Mungu nilivyo. Ninachokifanya tu ninajiamini kupita kiasi. Yaani unaona mimi ni mfupi, mimi najiona ni yaani ni bonge ya Michael Jordan nyumbani kwetu. Hebu Adam tuongee kidogo.
Okay.
Yaani hii shida tuwasaidie wenzetu ambao wanashindwa kujiamini na kujikuta wanaingia kwenye vilevi kwa sababu ya kasoro za maumbile yao, kwa sababu labda ndo hivi kama mimi heavyweight MC, au kwa sababu unakuta mtu mwingine labda ni mfupi sana, shida inakuwa ni nini?
Asante sana. Kitu ulichokizungumza ni miongoni mwa matatizo ambayo yanaendelea katika jamii ya kila siku, lakini kuto kujiamini kutokana na maumbile ama jinsi mtu alivyo yeye mwenyewe kutokana na shape yake husika ni miongoni mwa matatizo ambayo yanaendelea katika mzunguko wa watu bilioni 7 duniani. Kwa hiyo kitaalamu ama kisaikolojia tunasema kila mtu yuko jinsi alivyo na kila mtu anatakiwa awe huru kwa jinsi alivyo, lakini hiyo ni anticipation ama fikra ambazo tunadhani ama tunatamani iwe hivyo kiukweli, lakini reality na anticipation ni vitu viwili ambavyo vinakuwa vinatofautiana, kwa maana ya kwamba watu wengi wanakuwa wanashindwa kuwa comfortable na wao wenyewe jinsi walivyo kutokana na pia pressure. Unajua, mara nyingi mtu anakuwa anashindwa kujikubali sio kwa sababu ya umbile lake alilokuwa nalo, lakini kutokana na yale maneno watu wengine ambayo wanaongea kuhusiana na umbile alilokuwa nalo. Kwa hiyo sio kila mtu ana nguvu ya kuweza kutofautisha baina ya yeye mwenyewe na watu wengine. Watu wengi katika mzunguko wa bilioni 7 huishi kwa kusikiliza vitu ambavyo wanaongea watu wengine. Kwa maana ya kwamba hata tunaona katika mitandao ni vitu ambavyo vinaendelea, kwa maana ya kwamba mtu akiweka picha alafu asipopata comment inamfanya ajisikie vibaya kiasi cha kwamba anahisi anataka hata kukata tamaa asipost picture nyingine, Ana panic kabisa.
Yeah, ana panic.
Kwa hiyo tunaona msukumo ama chaji ya binadamu ikiwa inatoka kwa binadamu wengine, lakini sasa sio kila mtu ataongea kitu kizuri kuhusu wewe.
Kuna watu wengine wataongea vitu vibaya kuhusu wewe ambavyo kisaikolojia haiwi vitu vibaya, ni vitu ambavyo vinatoka katika mtazamo wao kuhusu wewe. Kwa hiyo uncomfortability husababisha matatizo mengi kutokana na maumbile, husababisha mtu kupitia stress au vipi bwana, uncomfortability of the mind ama tunaweza tukaita mind disturbance. Mind disturbance ina produce stress. Stress ikikomaa mtu humpelekea katika hali ya kuwa depressed. Hiyo ni depression tena. Depression ikikomaa ina create a chronic disease ambayo inaitwa trauma. Yote ni kwa sababu ya mitazamo ya watu kuhusu mtu jinsi alivyo. Sasa kuna kiini cha matatizo ambacho hutokea kila siku. Kiini cha matatizo mengi ya watu katika jamii ni kutojisikia huru kwa jinsi walivyo, na hii hulipuka na kulipukia katika vitu vingine, na moja kati ya kitu ambacho watu wengi huenda kulipukia ni ulevi, matumizi ya mihadarati. Wataalamu wanasema kuko na sababu nyingi juu ya watu kutumia mihadarati kutokana na mtu mpaka mtu, sababu zinatofautiana, lakini wataalamu wanathibitisha kuko na sababu moja kuu ya msingi kwa nini watu hutumia mihadarati. Mihadarati ni kitu ambacho kinafahamika ni hatari sana, lakini bado watu wanatumia. Watu hutumia mihadarati kimsingi kwa sababu ya kitu kinaitwa escapism, kutoroka ama kukimbia uhalisia. Kwa hiyo people use drugs because they want to escape a reality of their lives. Maybe mnene sana, maybe mfupi sana, maybe miguu yake membamba sana. Ule mkandamizo wa pia anaoupata ndio unaomfanya yeye akashindwa kumudu mazingira ya akili yake binafsi na kutumbukia katika ule msukumo wa kile kitu ambacho anakiongea. Kwa hiyo nafikiri labda nimeweza kudadavua kwa kiasi fulani hilo swali ambalo uloniuliza. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mtu anatakiwa awe comfortable na yeye jinsi alivyo, kwa sababu ndivyo Mungu ameruhusu yeye kuwa hivyo. Kupingana na huo ukweli ni sawasawa na kupingana na uumbaji wa Mungu au kazi ya Mungu.
Mimi Adamu, nilichojifunza kila siku huwa nawaambia watu, hasa wanawake, hili swala unakuta linatukumba sana sisi wanawake. Wanawake wengi sana wanapoteza kujiamini. Unajua, unapopoteza kujiamini ni tatizo, na ni tatizo la akili. Kama ulivyosema hapo, utapata depression, na ukishapata depression tayari tena wewe unaelekea sasa kwenye ugonjwa wa akili ambao kuutibu ni shida. Mimi ninaangalia sana mitandao ya kijamii. Unaweza kukuta mdada labda ni mzuri tu, mzuri sana, ameweka picha yake. Sasa huyu mdada anaweka picha yake pale, anategemea comments zote zitakuwa ni positive, yani kwamba wote watakusifia, umependeza, yani wewe Pili mzuri, yani wewe Pili nini. Hakuna binadamu wa hivyo. Ukisifiwa sana basi watu wanakudanganya. Yani siku zote unapofanya kitu chako, yani tegemea sana vile vitu ambavyo watu wanakupinga. Sasa ni wewe kukubali au kukubali wewe uendeshwe na watu. Yani wewe maisha yako, furaha yako uwape watu wengine wa control. Mimi naamini kama wewe ukijitazama kwenye kioo ukajiona ni mzuri, wewe ni mrembo, wewe ni mwanamume wa maana au wewe ni mwanamke wa maana, sasa una shida gani ya kuangalia watu wengine wanasema nini? Ni wewe kujikubali, kwa sababu mimi binafsi hapa ninajikubali. Najikubali sana. Yani sina sababu ya mtu mwingine, hata usiponisifia, ukiniona vipi, lakini mimi najitazama kwenye kioo, najiona mimi Pili ni mzuri sana, mrembo sana. Yani sina haja ya kukaa eti nikakosa furaha kwa sababu sijui mimi ni mnene, sijui nini. Duniani Mwenyezi Mungu mwenyewe ameumba, kuna wanene, kuna wembamba. Kwa hiyo siwezi sio kwamba labda na kuna wale ambao wanafuatilia, mbona unafanyaga diet? No, ninafanya diet kwa sababu ya kuwa vizuri, kuwa na afya yangu nzuri, na nitafanya mazoezi kwa ajili ya kujiweka fit, lakini si kwamba ninajiona Mungu kanikosea kuniumba mimi hivi, si kweli. Mimi najisikia furaha sana kuwa hivi. Labda pengine natambulika kirahisi kwa sababu ya mwili wangu. Pengine ningekuwa mwembamba watu wasingekuwa hata wananikumbuka. Lakini mwili, yule dada mwenye so basi yule bonge. Basi hata mtu mimi akiniuliza namba ya simu naambia save tu Pili Bonge, safi, kwa sababu mimi ni bonge. Yeah, na niko proud na mwili wangu kwa sababu si msumbui mtu, sina maradhi, na enjoy maisha yangu. Kwani kuna shida gani jamani? Hebu tujikubali. Shida ya kutokujikubali ndio hii, unajikuta unaingia kwenye mapombe makali, bangi, mwisho wa siku wengine wanaingia kabisa mpaka kwenye unga. Sasa hasara kwako, unaenda kujikuta unaingia kwenye vilevi, unaharibu maisha yako. Na hata ukinywa hizo pombe kali, sasa cha ajabu Adamu, unakuta unakunywa pombe kali, ukinywa pombe kali Pombe kali zinakwenda zinaunguza kweli kweli tumbo. Kwa hiyo inabidi sasa ule na wakila wanakula kweli kweli, unakuta mtu anakula mimafuta, minyama ya mafuta, michipsi, minini, ili tu tumbo lisiendelee kuungua. Umenielewa? Kwa hiyo sasa hapo unafanya nini? Unazidi kujiumiza, unaumiza ini, unaumiza figo, kwa sababu tu eti ya maneno ya watu wanakuona wewe uko tofauti. Jikubali bwana, kutokujikubali ni hasara. Adamu, hebu neno la mwisho tumalize.
Neno la mwisho mimi kutoka kwangu kwenda kwa ndugu watazamaji ama ndugu wasikilizaji vile vile ni hauna haja ya kukimbia hali halisi ya maisha yako ama wewe mwenyewe jinsi ulivyo kwa kujificha kwenye matumizi ya ulevi, kwa sababu hata ukilewa, hata ukitumia mihadarati, mwisho wa siku hali yako au ukweli wako utabakia pale pale. Kwa hiyo siku ya leo kinachobadilisha matokeo ya maisha yako ni wewe kukubaliana na ukweli kuhusu wewe na sio vinginevyo. Kwa hiyo usipoteze muda wako kwenda kwenye ulevi eti kwa sababu ya hali fulani fulani inayoendelea katika maisha yako, kwa sababu ulevi ukiondoka kwenye kichwa chako ile hali halisi itakuwepo pale pale. Kwa hiyo haukutokuwa na kitu chochote ulichofanya. Share facts on drugs and save lives. Mimi ni Adam Lupato.
Na Adam, kwa kumalizia, unajua kwa mfano mimi hapa sibonge hivi. Sasa nikisema okay, ngoja nifanye labda niwe mwembamba, tena kuna wengine atatokezea, yani amekonda, amenyooka, amezeeka, sura imejivuta. Jamani niacheni. Niacheni. Yaani narizika. Sasa baby face hiyo imejaa shavu dodo lile. Kwa hiyo waniache. Jamani, tunawatakia kila la heri, muendelee kutazama vipindi vyetu ili muendelee kujifunza zaidi na kuwafundisha wengine. Lakini jamani, msiache kuwaonyesha watoto, kwa sababu hivi tunavyovifundisha sisi ni elimu pia kwa watoto wetu. Kwa hiyo usiache kuwaonyesha watoto channel yetu, usiwe mbinafsi, tazama wewe na familia yako. Siku hizi YouTube unaweza ukaconnect kwenye TV, kaa pale mnatazama vitu vingi vya burudani, nyimbo nini na hivi, iwe sehemu ya maisha yenu ili muendelee kujifunza. Sisi tunasema say no to drugs, sema hapana kwa dawa za kulevya, sema ndio kwa maisha. Usisahau kusubscribe channel yetu ili basi kila tunapoweka kitu kipya wewe unakuwa wa kwanza kutazama. Asanteni.